Siku zote kiongozi ni sawa na mama anayepooza uji wa moto kwa mtoto mwenye njaa. Asipopooza kwa makini akasikiliza sauti ya kilio cha mtoto, anaweza akamnywesha mtoto uji wenye moto, au akapooza katika mazingira yanayoweza kumsababisha naye akapata matatizo. Kwa hiyo wakati huu ambao nchi na dunia iko katika changamoto nyingi, wewe kama Mtanzania, wewe nchi, ombea kiongozi wako. Kelele nyingi zinaweza zikamfanya kiongozi akashindwa kukupa uji uliopoa, akakupa uji wa moto kutokana na kelele za njaa. Siku zote unapoona kiongozi anakuongoza, chukua ile nafasi, jiweke hapo wewe, ili uone kwamba inahitajika hekima, inahitajika akili iliyotulia ili kuwafikisha wananchi au ili mama aweze kumfikisha mtoto katika makuzi mazuri, natakiwa akae kwa kutulia, atumie hekima. Kelele za mtoto haziwezi zikamfanya mama amnyweshe uji wenye moto, lazima apooze uji. Mimi ndiye rais wa pili mwanamke Tanzania. Tarajia hilo. Tuombee viongozi, tuombee kila kiongozi kwa nafasi yoyote uliopewa kibali cha kuongozwa na yeye. Yamkini kesho ukawa wewe ndio kiongozi. Mimi natumia nafasi yangu kuombea viongozi. Wewe je, tumia nafasi yako vizuri kuombea viongozi, manake nafasi hiyo inakusubiri wewe kesho. Haleluya.